Hello, hello again, Voice of Sierra John Mike, aniite Mr. Hello again kutokea hapa Bongo Digital. Nikukumbushe kubonyeza alama subscribe, neno jekundu pembeni yako hapo mkono wa kulia, lakini pia ubonyeze alama ya kengele kwa maana ya kutani on notification ili kuruhusu taarifa kukufikia katika device yako pale tunapokuwa tumeweka updates kutoka hapa Bongo Digital. Na kwenye Sport Box kwa maana ya michezo, hapa anazungumzia rekodi ambayo Kennedy Musonda ameivunja. Hii ni baada ya masaa 10 tu toka ajiunge na klabu ya wananchi kwa maana ya Yanga African Sports Club. Kennedy Musonda bwana, wakati yupo katika klabu yake ya Power Dynamos FC, striker huyu ambaye alikuwa anakiwasha katika ligi ya Zambia na amekuwa kinara wa magoli katika mechi 17 akiwa ametupia, ameingia nyavuni mara 11. Katika ukurasa wake wa Instagram alikuwa na followers 8490. Lakini baada ya kutambulishwa na klabu ya Yanga, striker huyu ameweza kuweka rekodi kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya masaa 10 tu kuwa na zaidi ya followers 29.7. Yaani hapa wananchi wameamua kweli kumpa shavu kutokana na ameingia katika klabu kubwa by the way. Sasa hapa Yanga unaweza kuiona ikiwa katika renki fulani hivi Afrika. Kama alikuwa katika timu ya Power Dynamos na alikuwa na followers 8400 na kufika tu klabu ya Yanga katika masaa 10 na kufikisha followers zaidi ya 29.7, basi uone kwamba wananchi ama klabu ya Yanga ina nguvu kubwa sana Afrika na ina mashabiki ambao kiukweli wanapenda soka. Kwa hiyo Kennedy Musonda ameenda kuandika historia pengine kutoka aanze career yake ya kimpira kufikisha followers zaidi ya 20,000 na katika muda wa masaa 10 tu, na mpaka sasa inawezekana akafikisha zaidi ya followers kadha wa kadha, au sio? Kwa hiyo ameenda kuandika rekodi mpya Kennedy Musonda kutokana na ujio wake wa klabu ya Yanga na wananchi wamempokea vizuri. Wewe kama shabiki, wewe kama mtu ambaye unafuatilia soka, wewe una mtazamo gani kuhusiana na rekodi hizi ambazo wananchi wameamua kumuonesha Kennedy Musonda kutoka Zambia wakati ametambulishwa na klabu ya Yanga? Weka comment yako hapo.